Pamoja nasi. Umeteswa kwa ajili yetu, ukasulubiwa kwa ajili yetu, ukafa kwa ajili yetu, ukazikwa kwa ajili yetu, kwa ushindi mkubwa siku ya tatu ukafufuka kwa ajili yetu. Kristo Yesu, tunakushukuru maana umetushindia, maana wewe ndio kimbilio letu. Asubuhi ya leo tunaomba Roho Mtakatifu ukatuhudumie, utufundishe, maana wewe ndio mnenaji wa ibada. Roho Mtakatifu utufundishe, ukanene kama utakavyo, nitumie kama utakavyo Kristo. Baba, ninanyenyekea na kushuka kabisa. Onekana wewe mfalme, maana mimi si kitu, nisionekane, onekana wewe ambao utawahudumia watu wako, ambao utawalisha watu wako. E Bwana wa majeshi, tunajikabidhi kwako. Naenda kinyume na ile mipango ya giza, naenda kinyume na roho za usingizi, naenda kinyume na kila laana na kila maneno ambayo adui ameyanena mabaya siku ya leo kwa watoto wako. Navunja na kuharibu kila laana, kila maneno mabaya, kila mapepo na majini yaliyovamia ibada, na yavunja na kusambaratisha. Na achia damu ya Yesu pande zote nne na kuta za moto pande zote nne, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Siku zote unapokuwa hemani mwa Bwana lazima ufurahi. Amina. Nitashangaa ukiwa na huzuni, yale yaache huko nje, ingia ndani ukiwa na mambo mapya. Amina. Zile changamoto ulizotoka nazo huko nyumbani achana nazo. Ujue kwamba siku zote elewa kwamba uko kwa Yesu wa mambo, kwa Yesu wa mambo. Una mashaka kusema, hujiamini, sema nipo kwa Yesu wa mambo makubwa makubwa.
Nipo kwa Yesu wa mambo makubwa makubwa.
Mwingine hajiamini. Ukisema madogo utapata kidogo hivyo hivyo. Ukiamini mambo makubwa utapata mambo makubwa. Amen. Somo tulilopewa asubuhi ya leo linasema ahadi ya Mungu kwangu. Ahadi ya Mungu kwangu. Ahadi ya Mungu kwangu. Tunapolisikia neno ahadi, tunapata picha ya kwamba kuna mtu amekuja kwako na neno hili ya kwamba ndugu yangu, nitakujengea nyumba. Lile neno analolitamka kwamba nitakujengea, nitafanya, lile ni ahadi. Ameweka ahadi sawa sawa kwamba atalitimiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Tunalielewa hivyo kwamba unapozungumzia ahadi, kwa hiyo nimepewa ahadi ya namna gani? Nimepewa ahadi na mwanadamu au na Mungu? Sawa sawa. Ahadi za mwanadamu huwa zinakuwa ni bahati nasibu, tunasema sawa sawa. Maana ikitimia mshukuru Mungu, isipotimia mshukuru Mungu, kwa sababu ni mwanadamu, kwa sababu na yeye ana changamoto. Wakati anataka kukutendea, changamoto ikamjia, akashindwa kutimiliza. Kitakachofuata atakwambia tu, ndugu yangu nisamehe, nilishindwa kutimiliza kwa sababu kuna moja, mbili, tatu zilinitokea kwangu. Sawa sawa. Huyo ni mwanadamu. Na mwanadamu anaweza akakuahidi hata baya kwamba nitakuua. Huyo ni mwanadamu. Sawa? Kwamba tutaona hautafika mbali kwenye biashara zako. Huyo ni mwanadamu. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaona hilo neno ahadi, maana yake unapewa ujumbe wa kupewa, wa kuletewa taarifa au kuletewa kitu fulani kwa wakati ujao. Sawa sawa. Maana yake wakati ujao huyu mtu anaweza kufanya lolote na chochote alichokitoa, alichoweka ahadi kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tunaporudi kwa Mungu, tunapoangalia ahadi za Mungu, tunaona kwamba kila neno la Mungu kwamba limethibitishwa. Sawa sawa. Kwamba neno la Mungu, ahadi ya Mungu anavyotoa kwa mwanadamu lazima litimie. Haijalishi limechelewa, haijalishi limewahi, ila litatimia kwa sababu ni Mungu amenena. Sawa sawa. Sawa sawa. Kwa sababu ni nani?
Ni Mungu amenena. Na tunaanza kujifunza kuanzia kule kwa Ibrahim. Sawa sawa. Tunaanza kujifunza kuanzia kwa Ibrahim jinsi Mungu anavyomtoa kwenye nchi ya baba yake na kumwambia aende kwenye mahali pengine ambapo yeye anataka aende, kwamba nenda mahali ambapo mimi nitapachagua. Sawa sawa. Anaachana na baba yake katika ile nchi, anaenda kwenye nchi nyingine. Ana lile neno la kusema Mungu ameniambia niondoke hapa, ataenda kunipa mahali nchi sehemu nyingine ambapo yeye amenichagulia. Sawa sawa, ambapo Mungu anataka Ibrahimu akae. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tuanze na kitabu cha Warumi. Warumi 9:9. Ukipata neema ya kusoma soma. Warumi 9:9 anasema, kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja, nitakujia. Hebu naomba nisaidie kusoma, maana macho yangu yanashika kidogo. Sipoteze muda.
Ninasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja, na Sara atakuwa na mwana. Amen.
Amen. Anasema wakati kama huu, sasa nitakuja, nitakujilia. Manake lile ni neno ambalo Mungu ameliweka nini? Ahadi kwa Ibrahimu na mke wake. Sawa sawa. Kwa Ibrahimu na nani? Na mke wake. Anasema kwa maana neno la ahadi ni hili, panapo wakati huu nitakuja na Sara atakuwa na mwana. Sawa sawa. Kwa wakati kama ule ambapo malaika wa Bwana alikuwepo, alimtokea akasema baada ya mwaka, maana yake ni wakati kama huu. Sawa sawa, nitakujilia, Sara atakuwa na nani? Na mwana. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwa Sara na Ibrahimu. Sawa sawa. Hiyo ni ahadi ya nani? Ya Mungu kwa Ibrahim na mkewe Sara. Mwanzo 18, Mwanzo 18 mstari wa 10 na wa 14. Mwanzo 18 mstari wa 10 mpaka 14.
Akamwambia, hakika nitakurudia wakati huu huu mwakani, na tazama, Sara mkeo atapata mwana wa kiume. Sara akasikia mlangoni pa hema iliyokuwapo nyuma yake. Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake.
Weka nukta. Kwa hiyo kwa mtazamo wa mwanadamu, Ibrahimu na Sara walikuwa ni wakongwe, wazee sana. Sawa sawa. Kwa mtazamo wa mwanadamu unaona ni kitu ambacho hakiwezekani. Sawa sawa. Ni kitu ambacho hakiingii masikioni ukasema inawezekanaje mzee kama huyu apate mwana? Lakini ni neno la Mungu limesema. Lakini Sara akiwa hemani alipolisikia hilo neno, mstari wa 12 anasema kwa hiyo Sara akacheka moyoni, akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu. Yaani aliwaza moyoni mwake, na kwa sababu aliyoko nje ni Mungu anajua, akasema umecheka. Sawa sawa. Yaani unavyowaza kwamba hili jambo linawezekana kweli? Hivi nitapona hii kansa? Hivi Mungu anaweza kuniponya kweli hii kansa? Maanake Mungu anapokutazama anaona umecheka.
Kucheka manake ni kama umedharau kwamba halitawezekana. Sawa sawa? Ni kana kwamba umedharau. Ndio maana hata mtu akija akikwambia neno unacheka kwa dharau. Yaani wewe, yaani unadharau kwamba haliwezi likatimia. Anakuambia Bwana, mimi hapa nina migodi sehemu Mungu amenijalia, kuna mtu ameniunganisha nipate migodi, unacheka kwa kumdharau. Sawa sawa? Unamwona haiwezekani. Inawezekanaje mtu kama wewe kamiliki biashara kubwa za kubwa, anakwambia unadharau. Sawa sawa? Ndivyo ilivyo kwenye maisha ya nani? Ya mwanadamu. Ndivyo hata kama nabii atakuja kwako, atatoa unabii, bado utadharau. Sawa sawa? Bado kwa sababu akili ya mwanadamu tulivyozoea haikuruhusu kwamba ukongwe huu nitapata mwana. Haikuruhusu kusema huyu alivyo mazingira yake ya umaskini aje amiliki mgodi. Huyu mahali yake ya umaskini apate nyumba kweli, hata chumba kimoja huyo atakufa hataishi. Yaani wewe ndio unasema hivyo, wewe sio yeye. Yaani wewe ndio unamsemea. Yaani maana yake unadharau kwamba huyu ataishia kwenye chumba kimoja hicho au huyu ataishia kupanga. Lakini ahadi ya Mungu kwa yule mtu wewe huifahamu. Ni namna gani Mungu amemwahidi mtu kwamba nitakutoa mavumbini na nitakuketisha na wakuu. Sawa? Wewe unayemdharau hujajua. Ndio sawa na Sara, kwa sababu ni mwanadamu na Mungu pale alimsamehe kwa sababu ndio huyu ni mwanadamu. Sawa sawa? Alijua huyu ni nani? Ni mwanadamu. Anaendelea kusema, Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Unaona? Maana alimwambia mbona akacheka? Yaani yeye Sara amewaza kule hemani mwake, amewaza. Ndio maana unachokiwaza Mungu anakijua. Usijidanganye ukawaza maovu kwa Mungu wako, kwa watumishi, hata kwa watu wengine usijaribu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu anaona unachokiwaza. Unachokiwaza kwake yeye ni sawa na unazungumza. Sawa sawa? Ni sawa ninapozungumza sasa hivi, mnaposikia hii sauti, kwa Mungu nikikaa chumbani, nimekaa niko chumbani, nimefunga na milango yote, ninawaza. Sawa sawa? Yeye ananisikia. Sawa sawa? Yeye ananisikia. Ndio maana anasema Yesu anawaambia wanafunzi wake, msalipo ingieni chumbani, jifungieni, omba kwa siri, usipayuke payuke, kwa sababu Mungu aliyopo sirini atakuona, atakujazi. Sawa sawa? Atakujazi, imeandikwa atakujazi. Atakuongezea vile vitu unavyovihitaji sirini, kwa sababu yeye yupo sirini. Sawa sawa? Kwa hiyo tusiwaze maovu, tusiwaze mabaya. Ahadi ya Mungu kama ipo, ipo. Sawa sawa? Kama Mungu amekwambia atakuponya, basi ujue atakuponya. Kama amekwambia atakubariki, basi ujue atakubariki. Kama amekwambia atakupa mume, basi kaa ukijua atakupa mume. Kama amekwambia atakupa mke, basi ujue atakupa mke. Amen. Yesu atusaidie. Sawa sawa? Ili ile ahadi ya Mungu itusaidie, na Mungu anavyoona ile imani yetu sisi ndani, tunapoamini kwamba Mungu ataitimiza ile ahadi. Sawa sawa, itatimia. Tukae katika hali ya kutulia kwamba tujue Mungu atatimiza kila mtu alichomwomba na kila mtu alichosikia Mungu akimwambia kwamba nitatimiza. Na kila mtu anavyojua neno la Mungu linavyotuambia, maana tunajifunza kwa neno lake. Tunajua kuna ahadi kwa neno la Mungu. Sawa sawa. Ndio maana tunasisitizwa kusoma neno. Ukisoma neno utajua kwamba kuna ahadi, kuna agano, kuna hiki, kuna kile. Bwana asifiwe sifa. Lakini tukiwa wavivu kusoma neno, tutakuwa hatujui haki zetu ziko wapi, ahadi ya Mungu iko wapi. Sawa sawa. Tuwe tunabidii katika hilo. Mungu atusaidie. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaendelea pale.
Mstari wa 14.
Ndio.
Kuna neno gani lililo gumu kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Amen.
Amina. Kwa hiyo Mungu anauliza, anasema kuna neno gani lililo gumu? Sawa sawa, la kumshinda Bwana. Kwa hiyo hakuna neno ambalo ni gumu la kumshinda Mungu. Sawa sawa. Yaani asubuhi leo kaa ukielewa lile ambalo ulikuwa unaliona gumu, kwa Mungu sio gumu, ila ni wewe umelifanya liwe gumu. Sawa sawa. Kama vile Sara alivyotaka kulifanya liwe gumu.
Na ikafika sehemu mpaka akamwambia Ibrahimu, hebu ingia kwenye mchepuko, simulete mchepuko kwa mfanyakazi wangu, kwa mjakazi. Sawa sawa. Sasa hivi mngesema huu mchepuko, mngesema ni mchepuko wake kwa sababu si ndoa yake. Sawa sawa. Kwa sababu si halali yake. Lakini Sara alimruhusu, akamwambia labda nitapata mwana kwa yeye. Lakini ahadi ya Mungu ya kwamba alimwambia Ibrahimu atampa mtoto iko pale pale. Sifa. Wao wameona kuchelewa ndio wao. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu atusaidie. Kwa hiyo tukae katika hali ya kuelewa kwamba ahadi ya Mungu ipo. Je, tukijiuliza swali, Mungu alipompa Ibrahimu ile ahadi ya mwana kabla ya nchi, nitakupa, anamwambia hii nchi uzao wako atakuja kumiliki. Mpaka inafika sehemu anauliza, je, ni huyu mtu atakayerithi? Akasema sio huyu, ila atakayetoka kwenye viuno vyako. Mungu anaona mbali, Ibrahimu anaona hapa. Sawa sawa. Mungu anatazama mbali, Ibrahimu anaona hapa. Ndivyo ilivyo sisi wa binadamu tunatazama hapa, lakini Mungu akikuangalia maisha yako anaangalia mbali, anakuona wewe ni tajiri mkubwa, wewe ni kiongozi mkubwa, wewe ni mwenye mafanikio makubwa. Sawa sawa. Anakuona wewe hata familia yako iko vizuri. Yaani ndivyo Mungu anavyokutazama. Amen. Kwa hiyo tukijiuliza swali kwamba je, Mungu alimpa mtoto Ibrahimu? Tunaona alimpa. Sawa sawa. Alimpa. Ahadi ilifanyaje? Ya kupewa mtoto ilitimia. Ile ahadi ya Mungu kumwambia Ibrahimu atakupa mtoto ilitimia. Japokuwa Mungu alianza kumsemesha Ibrahimu akiwa na miaka 75 mpaka miaka 100 ndo anapata mtoto, miaka 25 hapa. Uvumilivu ambao Ibrahimu alikuwa nao. Bwana Yesu apewe sifa. Japokuwa kama binadamu kuna wakati ndipo tunapoona alitetereka. Sawa sawa. Lakini tunajifunza sisi sasa leo kwamba kama huyu baba wa imani ilifikia sehemu kama mwanadamu alitetereka, sisi tunajifunza nini? Sasa tunajifunza nini? Kwamba Mungu atusaidie inapofika, maanake kila mtu ana kipimo chake. Kila mtu hapa alipo ana changamoto zake, si ndio? Kila mtu ana changamoto zake, maanake ana kipimo chake. Sawa sawa. Hicho ndio kipimo chako. Ahadi ya Mungu kwambia atakutoa kwenye mateso iko pale pale. Ahadi ya Mungu kwambia atakutoa kwenye magonjwa iko pale pale. Ahadi ya Mungu kwambia atakuvusha kwenye hizo changamoto iko pale pale. Ila wewe mwenye kuipokea usije ukacheka kama Sara ukasema, ah, yaani mpaka saizi nazeeka sina mume. Kuna mume kweli ataniona? Hii sura kweli saizi imeanza kukuchamana, itaonekana kweli? Hiyo sio kazi yako, ni kazi ya Mungu aliyosema atakupa. Amen. Hiyo sio kazi yako. Wewe endelea kuamini ile ahadi ya Mungu. Sawa sawa. Endelea kuelewa kwamba Mungu amesema atalifanya, atafanya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini katika ahadi ya Mungu tunaangalia tu, tunajikumbusha, maana yake tunaangalia vitu vichache, sawa sawa. Kama kufundishwa tumeshafundishwa sana, si ndio maana yake? Tumefundishwa sana. Kwa hiyo tunajikumbusha, tunaangalia sasa hapa tunaangalia vigezo au sifa. Vigezo au sifa ambazo Mungu anaangalia kwako ili aitimize ile ahadi. Lazima uwe na sifa na vigezo. Vigezo au sifa ambayo Mungu anaitazama kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Vigezo, Mungu ana vigezo vyake kukuangalia ili ahadi yake aitimize. Ahadi itabaki pale pale mpaka utakufa, kama vile vigezo hautavifuata. Bwana Yesu apewe sifa. Kama vile vigezo utavipuuzia, basi maana yake ahadi ile itabaki pale pale, lakini wewe sasa mwenye kuipokea ahadi hautaipokea ile ahadi. Sawa? Kitabu cha Mwanzo, sifa ya kwanza andika ukamilifu. Sifa ya kwanza andika ukamilifu. Ukamilifu. Sifa Ya kwanza ni ukamilifu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 17 mstari wa kwanza na wa pili.
Abrahamu alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe na mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Amen.
Mungu anamwambia Ibrahimu, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Sawa? Ukawe mkamilifu. Unapokuwa mkamilifu, anasema nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Kwa hiyo Mungu ili ahadi yako itimie, anaangalia ukamilifu. Ukamilifu wa moyo wako, ukamilifu wa mwenendo wako, ukamilifu kutamka kwako, kuzungumza kwako. Sawa sawa. Una ukamilifu mbele za Mungu. Anamwambia uwe mkamilifu. Maanake usitende dhambi. Sawa sawa. Maanake usitende nini? Dhambi. Sasa kama mwanadamu, Mungu ameweka ahadi kwa mwanadamu na Mungu lazima itimize. Lakini sifa ya Mungu anayoiangalia kwako, anasema uwe mkamilifu. Ni sawa na dada moja, kaka moja amempata dada moja. Sawa sawa. Katika makubaliano yao, yule kaka alimkuta huyu bwana, huyu dada yupo kwenye mazingira yake. Sawa sawa. Alimkuta yuko kwenye mazingira yake. Manake ni mtu ambaye amevaa mavazi yake marefu mpaka hapa, nguo ndefu mpaka hapa, sawa, au suruali, au nywele zinakuja mpaka huko, sio nywele zake zile asili kama hizi, nywele zile za kununua, zingine zile. Amemkuta kwenye maeneo hayo. Sasa huyu kaka amempenda yule binti, sawa sawa. Kama amempenda, ataanza hatua ya kwanza kumfuata na kumwelekeza haja ya moyo wake, sawa sawa. Watakapokubaliana, atamwambia ahadi yangu mimi ni kukuoa wewe, sawa sawa. Kweli nitakuoa, lakini ili nikuoe kuna sifa nazo zitaka ziwe kwako, kuna vigezo navyovitaka kwako, ukiviweza kuvifuata hivyo mimi nitakuoa. Cha kwanza, usivae suruali nani hizo suruali zako sizitaki. Cha pili, usivae sketi ndefu mpaka hapa. Sawa sawa. Sema zile sketi ndefu zinakuja mpaka hapa, zile ndefu sana. Ukiinama ni mtihani. Yaani kudondosha kitu chochote mpaka unakuta mtu anahangaika anafanya hivi, yaani anafanya hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini anavyompa vile vigezo au zile sifa kwamba nataka uwe na sifa hizi, hizo nywele sina uwezo wa kununua nywele za laki, laki mbili, laki tatu, 50,000, 30,000, sina. Sitaki ziwe za nini, baki na nywele zako original. Ndio sifa ambazo nitazitaka ziwe kwako, au ni vigezo ambavyo nitataka viwe kwako. Ukitimiza hivyo, ahadi yangu ya kukuoa iko pale pale, nitakuoa. Kwa hiyo maana yake sasa inabaki kazi kwa yule aliyotoa ile taarifa kwamba kweli nataka niolewe, lakini kwa mazingira yangu huyu anataka niwe na sifa hizi na hizi na hizi. Unaziweza? Akiziweza wataenda sawa sawa, ahadi itatimia. Asipoziweza ahadi haiwezi kutimia, kwa sababu ile sifa alionayo haikizi vigezo. Sawa sawa. Ndivyo tulivyo sisi mbele za Mungu, tunakizi vigezo, tu wakamilifu, tunaenda sawa sawa na Mungu anataka. Kweli kila siku tunaomba Mungu uliahidi, Mungu kweli ahadi ipo, lakini wewe unatimiza sifa za Mungu anazozitaka ziwe kwako? Vigezo ambavyo Mungu ameviweka unavitimiza? Unataka tu ahadi, lakini wewe ni mwizi. Unataka ahadi kwa kusengenya haujambo. Unataka ahadi uongo ndio, yani ndio usipozungumza uongo hujaishi. Yaani ndio chakula chako uongo. Unataka ile ahadi itimie, mwenendo wako, njia zako hazimpendezi Mungu. Sasa itatimia. Na Mungu anamwambia Ibrahimu, enenda mbele yangu ukawe mkamilifu. Manake kama hatakuwa mkamilifu, Mungu anaweza kumuinua mwingine bwana. Ndio maana alikuwa Mungu anamwambia Musa, wewe acha niwateketeze hao, mimi nitakupa wengine. Mungu anaweza kila kitu. Usipopiga makofi wewe, Mungu anasema mawe yatapiga makofi. Sawa?
Mungu anasema yaani wewe ukasema mimi sitaki kumtumikia Mungu, atainua watu wengine watamtumikia. Sawa sawa. Kipaji cha kuimba Mungu amekupa, lakini hutaki kuimba. Mungu anasema atainua mwingine ataimba, ila wewe adhabu unayo. Adhabu ipo. Kwa sababu Mungu ameshakupa kile kipawa na ahadi iko pale pale. Mungu kupitia kipawa chako ndipo anaposema nitakufanikisha. Kupitia karama yako nitakufanikisha. Amen. Nitakufanikisha. Lakini je, ni mkamilifu? Unatamana dunia? Unaipenda dunia kuliko kumpenda Mungu? Dunia ni tamu kuliko Mungu. Sasa dunia sio tamu, ni tamu unavyoiona hivi sasa hivi, lakini mwisho wake ni jehanamu ya moto, mwisho wake ni uharibifu. Ipo njia ionekanayo nzuri machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni uharibifu, mwisho wake ni mauti. Kwa lazima tujichunguze, hivi mimi ni mkamilifu mbele za Bwana? Ninapomuomba, ninapomdai ile ahadi, Bwana, umesema utanibariki niingiapo, utanibariki nitokapo, utanibariki mashambani, utanibariki na mjini. Je, nipo mkamilifu mbele za Mungu? Amen. Yesu atusaidie. Sasa ni mkamilifu. Kwa hiyo anaambiwa uwe mkamilifu. Sifa ya pili, imani. Sifa ya pili, tuwe na imani. Sifa ya pili, tuwe na nini? Imani. Tuanze na Warumi 10:17. Warumi 10:17. Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo Mungu anapotutaka tuwe na imani kwake, na imani hii inakuja kwa neno la kusikia. Tunaposikia mahubiri ya Mungu, mafundisho ya Mungu, sawa sawa, tunaposikia lile neno la Mungu linapopenya kwenye masikio yetu, linajenga imani ndani ya mioyo yetu. Sawa sawa, linajenga imani kwamba Mungu kumbe alimuongoza Ibrahimu kuanzia pale mpaka pale, kumbe kweli aliwafikisha kwenye ile nchi ya ahadi. Kumbe Mungu anaponya, kumbe Mungu alimfufua Lazaro, kumbe Mungu anaweza. Kwa hiyo tunajengeka imani kwamba kumbe hata mimi ile ahadi ambayo Mungu ameweka mbele yangu itatimia. Sawa sawa, kwa sababu tumesikia, tumefundishwa. Sawa sawa, kama tumesikia, manake ile imani ndio inakuja inakaa ndani, na kwa neno la Kristo. Cha kwanza tumesikia. Amina. Kwa hiyo kama tunasikia, manake imani ya kwamba Mungu ameweka ahadi mbele yako itimie, itatimia kwa wewe unapomwamini Mungu kwamba lazima Mungu atatimiza, haijalishi imechelewa. Sawa sawa. Haijalishi kwa muda huu unaona na biashara zinayumba yumba, kwa muda huu unaona kuna jambo hili, lakini Mungu anasema nitakuvusha hapo. Mungu anasema nitakupa neema zaidi ya hiyo. Mungu anasema nitakupa raha zaidi ya hapo. Sawa sawa. Kwa imani ijengeke ndani kwamba Mungu atayatimiza kwa wakati wake. Sawa sawa. Kaa kwa kujiachia, yaani unapokaa kwa kujiachia namna hii ndivyo Mungu anavyosema na wewe. Sawa sawa. Unapokaa kwa kujiachia ndivyo Mungu anavyozungumza na wewe. Ndio ile imani ya Mungu inavyojengeka kwako. Sawa sawa. Lazima uwe na imani. Ndio maana hata kama kuna mtu amekuahidi jambo, au kwa wale wafanya biashara, kwa mfanya biashara ana imani kwamba anaenda kupata mzigo, ile ni imani kubwa. Sawa. Ameenda kununua mzigo wake sokoni, anapeleka sokoni kwake kwenda kuuza, maana anatoa sokoni anapeleka sokoni. Sawa sawa. Kwa ametoa kwa madalali, anaenda kuuza yeye. Ana imani kwamba hii biashara ninayoinunua itauzika, itaisha. Ile ni imani. Inawezekana hakuwahi kufanya biashara, ila ndio anaanza kufanya biashara, isipokuwa amesikia wenzake wanafanya biashara au kaona wenzake wanafanya biashara wanafanikiwa, Au kuna mtu ameenda kumwambia bwana, ukifanya biashara ya namna hii utapata faida. Ukifanya biashara ya nguo utapata faida. Ukifanya biashara ya kwenda kuchinja ng'ombe kule utapata faida. Ukifanya biashara ya nyanya na vitunguu utapata faida. Amesikia mtu kamwambia. Sawa sawa. Na yeye ameichukua ile imani kaenda kununua, ameangalia pesa alionayo. Inawezekana hata ile pesa alionayo sio kwamba anayo msingi, kama mimi nimpeleke rafiki yangu kwa dalali, mwambie bwana huyu mdhamini, mpe mzigo. Sawa sawa, amedhaminiwa. Lakini amesikia, ameliamini lile neno, akaenda kuchukua ile biashara kwa sababu amesikia ina faida. Sawa sawa, amesikia ina faida. Kwa hiyo tunaposikia neno la Mungu, lazima sisi ile imani ijengeke kwamba kumbe neno la Mungu linaponya, neno la Mungu linaniokoa kutoka kwenye maovu, neno la Mungu linaniokoa kwenye pombe, kwenye kiburi, kwenye jeuri, linaniokoa hapo. Sawa sawa. Ule ni wokovu umekuja kwetu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuwe na nini? Imani kwa Mungu wetu aliyotupa ahadi. Sawa sawa. Maana tunajizungumzia sisi tuliopo wakati huu, tunajifunza kwa waliotutangulia, tunakuja sasa kwetu na sisi tunajifunza, tunaangalia sasa tuliishije, tukaaje katika hilo neno. Nina shida zangu na shida zako, amen. Sasa kama una shida zako lazima uamini kwamba Mungu atanivusha hapo, haijalishi una vita kiasi gani mbele yako. Sawa sawa. Tuangalie Zaburi. Kabla ya Zaburi tuangalie neno la Ibrania, nazungumza imani, tulipita tu mara moja, tuangalie Ibrania 11:1, swala la imani. Waraka wa Ibrania sura ya 11 mstari wa kwanza.
Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Amen.
Kwa hiyo tunatarajia kupata ahadi ambazo hatuzioni kwa macho, sawa sawa, lakini zipo. Ni mambo ambayo hayaonekani, sawa sawa, lakini yapo. Kwa imani inakuaminisha kwamba kile ambacho Mungu amesema atakupa kipo, ila ni wewe kuijenga ile imani ikakuwa ndani yako. Mungu anapoiona ile imani ndani yako, ndivyo anavyokutengenezea mazingira ya kukupa ile ahadi. Sawa sawa, ndivyo ile ahadi inavyozidi kukusogelea. Bwana Yesu apewe sifa. Zaburi 105 mstari wa 19. Zaburi 105 mstari wa 19.
Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Amen.
Amen. Hata wakati, rudia tena,
Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Mungu ilimjaribu.
ahadi ya Mungu ilimjaribu. Nani huyo? Yusufu. Yusufu alivyopelekwa kule Misri, alivyouzwa, ilikuwa si kawaida, ilikuwa si bure bure, kulikuwa kuna ahadi ya Mungu. Sawa sawa. Mungu alipomwambia Ibrahimu, uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyokuwa ya kwao na watateswa. Mungu alikuwa anaona mbali. Sawa sawa. Lakini itaendaje kule? Itakuwaje kuwaje? Mungu ana njia zake. Amen. Ndio maana hata wewe utaona kwamba Mungu anakutengenezea mazingira ya kupata jambo ambalo hata hukutegemea. Yaani mtu ambaye hukutegemea unashangaa anayekuja kukufanikisha. Sawa sawa. Mtu ambaye wewe hukutarajia ndio anakuja kufanyaje? Kukufanikisha. Hata wakati wa kuadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Kwa hiyo ilimjaribu. Tunaona Yusufu alipokuwa utumwani alishawishiwa na yule mke wa Potifa. Sawa sawa. Alishawishiwa. Mama anataka kumpeleka kijana Uvinza kwenye visima vya chumvi. Kijana hataki kwenda kuchimba chumvi huko. Anasema, kwanza wewe ni mke wa bwana wangu. Nimtendaje bwana wangu neno hili? Imani yake haimtumi kutenda jambo hilo.
Sasa imani yake haimpelekei, kwa sababu anayemwamini ni Mungu, anayeongozwa na Mungu. Roho Mungu yupo ndani yake, hamruhusu kufanya jambo hilo. Imani ile kusema hapana, hakukubaliana. Kwa hiyo maanake ilikuwa ni ahadi ya Bwana inamjaribu Yusufu. Maanake kama Yusufu angekubali, basi inawezekana safari labda ingeishia pale, Mungu labda angemuinua mwingine au nini kingefanyika. Ikijaribiwa usihangaike. Wewe jua ni Mungu yupo pamoja na wewe. Wasiwasi, unaona watu hawakuoni, yaani unataka kuolewa au kuoa, unaona kama ni giza. Endelea kuomba kwa sababu Mungu yupo pamoja na wewe. Ahadi ya Mungu iko pale pale. Sawa sawa. Kila unalotaka kufanya unaona halifanikiwi, ndoa imekuwa inayumba yumba. Ahadi ya kwamba ataiponya ndoa yako iko pale pale. Ahadi ya kwamba watoto wako watasoma watakuwa viongozi wakubwa iko pale pale. Kwamba atabariki uzao wako iko pale pale. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana tunaona Mungu alipombariki Ibrahimu mpaka leo baba Ibrahimu pamoja na Daudi, anamwambia sitamwambia uongo Daudi mtumishi wangu. Ahadi iko pale mpaka milele. Ndio tunajifunza, tunaona Mungu akishasema amesema, ila ni sisi ile imani itimilike ndani. Unapopita kwenye majaribu, tulia. Sawa sawa. Tulia, mwamini Mungu, kaa na Mungu wako pale. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu ananielewa? Ibrania 4 mstari wa kwanza na wa pili. Mungu atusaidie kwa sababu ahadi ya Mungu ipo, ila sisi mwenendo, imani zetu, mawazo yetu, tunaishije huko nyumbani? Tunaishije huko mitaani? Sawa sawa. Tumekuwa mifano. Siku zote tunakumbusha, je, sisi ni mifano? Watu watatusoma kwamba kweli hawa ni watoto wa Mungu wenye ahadi pamoja na Kristo, walioahidiwa ufalme wa Mungu hawa. Kwa sababu tuna ahadi. Mungu anasema tuwe wakamilifu, tunatakiwa tuwe na imani. Imani zetu zitawashawishi wengine kwamba kweli huyu ni mtu wa Mungu. Unapopita kwenye vikwazo, unapopita kwenye changamoto, wataona kweli unazishinda zile changamoto, kwamba Mungu anakushindia zile changamoto, au na wewe unaungana nao kukata tamaa, maana watakukatisha tamaa. Je, unaungana nao? Unakubaliana nao? Wewe uwe mfano, uwe tofauti. Sasa uwe tofauti, uwe mkamilifu, uwe na imani mbele za Mungu. Maanake imani itakusaidia hata hao watu wengine imani yako wanapoiona wanapata kitu kutoka kwako, wanabadilishwa kutoka kwako. Sawa sawa. Unapoomba ahadi ya Mungu iko pale pale kwamba hapana, Mungu atakuponya. Una uhakika, una ujasiri wa kusema Mungu atakuponya. Una ujasiri wa kumwombea yule mtu kwa sababu una uhakika Mungu anasema nitaponya. Sawa sawa. Mungu anasema utaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Una uhakika. Sasa una ile imani ya kwamba Mungu ameshaniambia nitaweka mikono juu ya wagonjwa watapata afya. Kwa hiyo ile imani yako unapoenda kuweka mkono kwa wagonjwa wanapata afya. Lakini wewe mwenyewe ukiwa na mashaka, imani ikitoka, hautakuwa tofauti na wao. Lengo sisi tuwe tofauti na wao ili wao wavutwe kwetu. Hilo ndio lengo kubwa la Kristo, badilika. Sawa sawa. Haijalishi Mungu anasema nitakutoa mavumbini, haijalishi saizi unajiona mazingira ya ovyo, unajiona huna chochote, lakini ahadi ya Mungu iko pale pale, nitakutoa mavumbini, nitakuketisha na wakuu. Umkamilifu mbele za Mungu, una imani mbele za Mungu kwamba lile neno la Mungu litatimia, ni sawa sawa na Mungu alivyosema. Changamoto inapokuja, una uwezo wa kuishinda kama Yusufu aliposhinda. Sasa Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yesu atusaidie. Sawa sawa. Anavyotusaidia zile ahadi zipo, kila mtu anajua ahadi yake ipo. Sawa sawa. Ipo. Ibrania 4:1-2.
Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope Mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani ya walio.
Anasema basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa. Yaani mmoja wetu hapa ndani kanisani asije akaonekana amekosa. Manake tuipate ile ahadi kwa pamoja. Sasa kwa maana hiyo tuipate kwa pamoja, asionekane mtu ameikosa. Sawa sawa. Apewe sifa. Anasema maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa. Ndio lile neno la kufanyaje? Imani inakuja kwa kusikia, kwa kusikia. Tumehubiriwa maana yake tumelisikia. Sawa sawa. Tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyikana na imani ndani yao waliosikia. Kwa halikuwafaa wale ambao wana wa Israeli wanapopewa ile ahadi ya kwenda kwenye nchi yao ya Kanaani, wakaogopa wakasema kuna majitu, wakaogopa wakasema sisi tumejiona ni vipanzi, na wao ndivyo walivyotuona. Na ndio maana Mungu akasema sasa nyinyi hamtaingia huko, ila ni watoto wenu hao mliosema watakuwa mateka, watakuwa watumwa, hao ndio watakaoingia. Maana yake nini? Hawa lile neno la Mungu, ile ahadi ya Mungu haikuchanganyikana na imani. Kweli wamesikia, sasa kweli wamehubiriwa, lakini imani haikuchanganyikana na lile neno. Maana yake neno la Mungu linapokuja lichanganyikane na imani. Sasa neno la Mungu linaposema nitakutoa mavumbini, hilo ni neno. Nitakutoa mavumbini, nitakuketisha na wakuu, hilo ni neno. Maana yake lichanganyikane na imani ya kwamba aha, nina imani Mungu atanitoa hapa kama alivyosema, ataniketisha na wakuu. Sawa sawa. Lichanganyikane na imani. Wao halikuchanganyika na imani. Kwa maana yake hawakuifikia ile ahadi. Wale ambao wakajisema sisi tumeona ni vipanzi. Lakini Kalebu na Joshua walifika, wale walifika mpaka dakika za mwisho, walipigana mpaka wakafika, pamoja na nchi kwamba wamepewa ahadi, lakini hapa katikati kuna vikwazo. Walikutana na wale wafalme wa Moabu, mpaka Moabu akazuia kupita, naomba kupita, kuzuia kupita, vikwazo. Sawa sawa. Mfalme wa Ogu sio anaitwa huyu, akashindwa, wakapigwa mbele zao, wakateketezwa. Sawa sawa. Mungu aliwavusha. Na hapa ni vikwazo kwamba kila unapoenda unashindwa kwa sababu kuna vizuizi, lakini Mungu aliyokuambia atakupa ile ahadi, maana yake ndiye anakushindia. Sawa sawa. Kwamba wao walikuwa wanatokewa na maadui mbele mpaka wanashinda, mpaka Musa ananyanyua mikono mpaka sometimes inamshinda, inabidi arudi chini, wanamsaidia ili washinde. Sawa sawa. Yoshua anaenda kupigana, Musa huko amenyanyua mikono. Sawa sawa. Ni vikwazo kwamba wasiingie kwenye nchi yao. Inawezekana una vikwazo kwamba usifikie ile lengo ambalo Mungu amekuwekea mbele yako. Kuna vikwazo kwamba usifikie kumiliki migodi, kuna vikwazo usifikie kumiliki makampuni yako. Lakini mwenye kutushindia ni Mungu, ila tuwe na imani. Sawa sawa. Mwenye kutushindia ni nani? Ni Mungu, tuwe na nini? Na imani. Ingine ni upatanisho, sifa ni mojawapo. Upatanisho. Upatanisho. Sifa ya tatu, upatanisho. Waraka wa pili wa Korinto, Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 18 na wa 19. Wakorinto wa pili Sura ya 5 mstari wa 18 na 19.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Amen.
Haleluya. Unaona? Kwa hiyo ili ahadi ya Mungu itimie kwako, ina maana sifa ambayo ataiangalia Mungu kwako, kigezo ambacho Mungu atakaangalia kwako, tuwe wapatanishi. Sawa sawa. Kama Yesu Kristo alivyokuja kuupatanisha ulimwengu. Sawa sawa. Sisi tumepatana na Mungu kwa sababu ya Yesu Kristo ametupatanisha. Lakini ile huduma ile ameiachilia kwetu kwamba tuwe wapatanishi. Lakini je, unapoishi nyumbani kwako unapatanisha watu? Wewe ni mpatanishi au mchonganishi? Kwa sababu lazima tuliombeba Kristo, sawa sawa, tuliombeba Kristo ambaye tunasubiri ahadi, lazima tuwe wapatanishi. Umeona watu wamegombana, wapatanishe. Umeona watu hawaelewani, wapatanishe. Watu wametofautiana, patanisha. Hiyo ndio Mungu amekupa hiyo huduma ya upatanisho. Tuwe wapatanishi. Lakini utashangaa mlokole huyu huyu au Mkristo huyu huyu ndio amekuwa kwanza kuchukua nguo, kujifunga kiunoni na kwenda kushangilia umbea, yaani kushangilia ule ugomvi, kwenda kuchochea zaidi. Hasa hasa, yani hili ni tatizo kubwa lipo kwa kina mama. Utasikia yeye alisema nilimsikia huyu, yaani mkomeshe huyu asirudie, nilimsikia kabisa mwenyewe anasema ya kwamba wewe atakuchukulia mumeo, ya kwamba wewe atakukomesha. Sasa leo muonyeshe huyo ni Mkristo. Anaacha kupatanisha, anachonganisha. Na wapo napozungumza wengine, si ajabu mpo humu ndani, wapo. Yaani hapo msidanganye, wapo akina mama nawaelewa vizuri, sawa sawa. Yaani mkishinda nyumbani ni mtihani, utalichukua neno huku utalipeleka kule, na wewe ukitoka muda huo unaenda kuomba ndani. Unaomba nini? Unaomba kitu gani? Mungu akutimizia ahadi. Atakutimiziaje ahadi wewe ni mchonganishi? Ahadi itakujaje? Unachonganisha ndoa ya watu. Yaani uko busy, yaani haulali. Unahakikisha ndoa ya watu imefarakana. Lakini ni Mkristo. Jumapili tuko kupiga mapambio hapa. Lakini Mungu anasema tuwe wapatanishi. Maanake na sisi ametupa ile huduma ya upatanisho ndani. Je, tunafanya hayo? Ikiwa hatufanyi hayo, na sisi tunataka ahadi, ahadi itatimiaje? Ni sawasawa na wana wa Israeli ambao wameahidiwa kwenda katika nchi ya Kanaani yenye maziwa na asali, wale wakadharau, na Mungu akasema isiwe tabu, nyinyi mtaishia hapa, ila watoto wenu watafika, kwa sababu alishaahidi, alishatoa ahadi kwa Ibrahimu. Kwa hiyo lazima ahadi yake kwa sababu ya Ibrahimu aifikishe. Maanake wakati mwingine ilikuwa si wao sasa wanaopelekwa, ila alikuwa anakumbuka lile agano la yeye na Ibrahimu. Sawa sawa, sio wao. Wao wameshamtenda dhambi sana, wameshakorofisha mno humo njiani. Sawa sawa. Lakini kwa sababu ya Ibrahimu, inawezekana mwingine hapo, kwa sababu mama yako alikuwa wakati anachukua mimba au kabla hajachukua mimba alitamka neno kwamba Mungu, naomba mtoto utakayemzaa wa kwanza akutumikie wewe. Wengi wazazi wanatoa ahadi hizo. Utajikuta moyoni mwako unatamani kutumika hata kama mama hakukwambia. Bwana Yesu apewe sifa. Ninachokikumbuka mimi wakati ni mdogo mdogo, ili jambo lilinijia mara mbili. Lilikuja jina la Yesu kama mshale, yaani naliona kama limetoka huku nyuma, linakuja linagonga kwenye ukuta. Sawa sawa. Alafu naambiwa mwamba imara. Hilo jambo wakati niko mdogo lilinijia mara hizi na huwa nalikumbuka mpaka leo, siwezi kulisahau. Sawa sawa. Kwa hiyo sijajua kwa sababu mama sijamuuliza wala baba kwa sababu alishafariki, sijajua kuna mtu aliyeweka ahadi, sijajua. Lakini nikichunguza familia yetu ni ya waganga.
Sawa? Ni mnyororo wa waganga, na babangu mwenyewe alikuwa kwenye uganga. Amechukua kwa baba yake ambaye ndio babu yangu. Sawa sawa. Lakini kwa nini Mungu akanionyesha jambo hilo kwamba jina lake ni mwamba imara? Kwa hiyo hakuna chochote kitakachoweza kushindikana kwenye jina lake. Sasa najiuliza, waganga katikati ya kisima cha waganga akaniweka huru, kwa sababu pia hili neno lilikuja kwangu Isaya 48 mstari wa 10 na 11. Hilo neno lilikuja kwangu pia. Kwa hiyo najiuliza, ni ahadi mama aliweka kwa sababu sisi tupo wawili, dada na mimi, lakini wawili hawa sio wawili. Ina maana dada ni watano, mimi ni wa sita, lakini sisi tumejikuta tuko wangapi? Wawili. Sawa sawa. Hawa wengine wako wapi? Wa kwanza kazaliwa yuko wapi? Wa pili yuko wapi? Wa tatu yuko wapi? Wa nne yuko wapi? Aonekane watano na wa sita. Maana yake ukumbuke, kama babu alikuwa ni mganga, alikuwa mchawi. Sawa sawa. Huwezi kuwa mganga kama sio mchawi. Amen. Na uganga wake ulikuwa hali ya juu. Maana yake watoto waliozaliwa na mama ilikuwa ni mboga. Si kuna mtu ananielewa? Ilikuwa ni nini? Ni mboga. Sasa maana yake ndio nakuja kupata picha. Inawezekana sijamuuliza mama japo naishi naye, inawezekana kuna neno alilitamka kwamba Mungu, ninaomba watoto watakaozaa awamu hii uwalinde wakutumikie. Itabidi nikamuulize ili niwe na uhakika. Kama hakusema basi ni Mungu mwenyewe ameamua. Amen. Soma hilo neno
Isaya 48
mstari wa 10 na 11.
10 na 11, neno linasema, tazama nimekusafisha, lakini si kama fedha, nimekuchagua katika tanuru ya mateso. Kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya. Je, litiwe unajisi jina langu, wala sintampa mwingine utukufu wangu. Amen.
Amen. Anasema nimekuchagua. Kwanza anasema nimekusafisha lakini si kama fedha. Anasema nimekuchagua kwenye tanuru la mateso. Ina maana katika familia yangu ni tanuru la mateso, maana ni waganga, uchawi umezunguka. Mungu anasema nimekuchagua hapo, nimekutoa kwenye tanuru ya mateso. Sawa sawa. Je, litiwe unajisi jina langu? Kwa hiyo kwa mapenzi yake anayatenda haya, kwa mapenzi yake, kwa nafsi yake. Kwa hiyo kama ameyatenda kwa nafsi yake, mimi nielewe ahadi ya Mungu kwamba ipo kwangu. Sawa sawa. Nielewe kwamba Mungu amesema anaangalia vigezo. Kwa hiyo niwe mkamilifu, niwe na imani, sawa sawa, na vile vile niwe mwenye upatanisho, mwenye kupatanisha watu. Sawa sawa. Niwe mwenye kupatanisha watu. Manake kama sitafanya hivyo siwezi kufikia ile ahadi. Kwa hiyo tuwe wapatanishi. Sawa? Tusiwe waongo wa mbea kuchonganisha maisha ya watu. Amina. Tupo humu ndani, wengine tumo. Ni vyema tukatubu tu, Mungu akatusaidia, wamo. Kwa nini unaacha kuombea ndoa yako unaenda kuharibu ndoa za watu wengine? Pendezi Mungu. Mungu anasema wewe mpatanishe. Unapoona ndoa ya mtu inateteleka, wapatanishe. Omba hekima kwa Mungu atakupa kwa wapatanishe. Omba maarifa kwa Mungu atakupa kwa wapatanishe. Maanake kwa akili yako hautaweza. Kwa akili yako haiwezekani. Sawa sawa. Huku unasubiri ahadi, huku unaleta shida mitaani. Huku unasubiri ahadi, huku matusi wewe, kuporomosha matusi ni wewe. Yaani kuna vinywa vingine havinaga miswaki wala dawa zile za white dentist sijui nini hazina kazi kwenye midomo yao. Hazina kazi kabisa. Maana ni maneno mazito mazito. Wengine hata watoto wanawanenea maneno mazito mazito. Mtoto wako mwenyewe. Hapo unaisubiri ile ahadi. Tubadilike. Amen. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiangalia Waefeso, tuangalie tu pale, kwa sababu Mungu anazungumza kwamba unapomheshimu baba yako na mama yako, sawa sawa, utapata uheri na maisha Ile ni ahadi pia. Angalia hapo, tumalizie, muda wetu umeshatuacha. Efeso 6:2-3. Kile kitendo cha kuwadharau wazazi wako, ile ahadi haitimii.
Waheshimu baba yako na mama yako, ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo pamoja na upatanisho, wewe hata kama ukiona wazazi wako wanagombana, uwapatanishe, uwaheshimu. Unavyowaheshimu, hii anasema hii amri ina ahadi ndani yake. Ahadi ipo, utapata uheri na maisha marefu, utakuwa na maisha marefu sana, hayatapunguka maisha yako, kwa sababu ni ahadi ya Bwana. Maanake kuna wengine mzazi amheshimu, ndio. Kuna mwingine mzazi anasema yani mama, yani wewe, anamnyoshia kidole mama yake, anamwambia yani wewe ungechelewa ningekuzaa. Ni mtoto huyo. Anamwambia baba yake, yani wewe baba ungechelewa ningekuzaa. Maana yake tayari huyo kashaingia kwenye laana. Hii ahadi haipo kwake. Ndio maana ukiangalia watoto wengi wanakufa kabla ya wazazi. Wengi wanakufa wazazi mpaka mzazi anakuwa mzee, mtoto aisha kufa siku nyingi. Jiulize kinachomuondoa mtoto ni nini? Mungu ameshaka waheshimu. Tuwe wapatanishi pia. Maanake unapomheshimu mama yako na baba yako, ukiona kuna sehemu anaenda tofauti, unaenda kwa hekima. Sawa sawa, unamwelekeza kwa hekima. Hata kama ukiona amekuwa yeye ni yani kuna ugomvi kati ya yeye na unawapatanisha kwa hekima. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunaelewa. Tunaelewa. Kuna mtu amenielewa? Ngoja leo nijiingize mwenyewe kwenye tanuru la moto. Kwenye mtu mwenye swali. Mwenye swali.
Ujiingize kwenye tanuru la moto ni wajibu wako, si mwalimu.
Amen. Wajibu. Mwenye swali.
Sio umetuacha hewani, kuna wengine hajaelewa. Swali.
Kama hamna mmeelewa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa.
Tembeza mic, tembeza mic. Unashika mtu unaangalia hivi. Nyosha tu mkono. Waambiwa ahadi ya Bwana. Tumeambiwa mambo matatu hapo, si ndio?
Amen, ndio.
Ukamilifu,
Imani, upatanisho.
Tuanze na uliyeshika mic. Umeelewa nini alichofundisha mwalimu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilichoelewa kwamba katika hayo mambo matatu aliyofundisha tuyafuate ili kupata ahadi za Bwana. Sio unangojea ahadi za Bwana alafu wewe sio mkamilifu, hauna imani naye, unakuwa mchonganishi, mambo kama hayapendezi. Yaani tuwe wakamilifu mbele za Bwana ili tuzipokee zile ahadi alizotuahidia. Amen.
Mpogole. Mwalimu wangu wa ulevu alikuwa ananiambia don't warm the chair. Usije kupasha joto viti. Uje kupasha joto viti. Naomba mliokaa nyuma kule sogea viti vya mbele. Sogea kiti cha mbele yako nyuma kule tuachie wanaonyonyesha. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Mimi nimejifunza hasa kwenye swala la imani. Najua unaweza ukaja kanisani ukawa huna imani ukaondoka vile vile kama ulivyokuja. Kwa hiyo kama tulivyoambiwa kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Tunasikia sana habari za Mungu, lakini kama hatuna imani nayo inakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo cha kwanza tunapaswa kuamini kwamba Mungu yupo, anatenda kazi. Mwisho wa siku tukilishika neno lake tunaweza tukayapata yale ambayo tunayataraji kutoka kwake. Na kwenye upatanisho Upatanisho amegusia sana kwa kina mama. Mfano kuna mambo yakiwa huko mtaani, badala ya kuwa yeye wa kwanza kama mpendwa kwenda kuwaweka sawa, basi yeye anakuwa mchochezi. Hii kitu inakuwa inamtoa kwenye unani wa Mungu, inakuwa kazi bure, kwa sababu ameshindwa kuwarudisha watu kwenye nani, kwenye kupatana, amekuwa chanzo cha migogoro. Kwa hiyo nayo ni kazi bure. Cha msingi ni panapotokea matatizo ni kuwaweka sawa watu wanapatana. Ukiingia kwenye maombi unapata kile ambacho uliomba kwa wakati.
Ndio hivyo. Kwa nyuma yako hapo. Mama miwani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa mimi nilivyoelewa, siko kinyume sana na
Umeelewa wewe sasa, useme niko kinyume na nani? Mimi nilivyoelewa, twende sawa.
kikubwa ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni imani kwa yale ambayo tunayaishi hasa mtaani na sehemu nyingine yoyote. Na kwa upande wa upatanisho, kama alivyosema mtumishi, sawa ni kwa mama, lakini kwa upande mwingine hata kwa baba nako wapo.
Songea usikike jamani, tuongezee sauti ya mic. Aha.
Halo, halo.
Halo, halo, hivyo hivyo. Aiongee? Ah, tuna maiki za kutosha. Picha mpe maiki nyingine. Si upite hapo ticha chini, shida nini? Mwenye mrefu. Mpe maiki nyingine. Hiyo shida ni betri. Haya, mpe maiki nyingine. Hatuna shida. Tukirundikia hata zote haina shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilichoelewa mimi
Ulichoelewa wewe?
kikubwa zaidi ni ukamilifu. Ukamilifu ndio kitu cha kwanza na cha muhimu kikubwa sana. Kitu cha pili ni imani.
Shika.
Kuwa na imani ukamilifu. Kwa katika hayo naamini kwa ahadi ya Bwana alituahidia kwa kila mmoja wetu akiyashika hayo na kuyazingatia, Mungu atatenda na tutapokea kwa wakati. Amina.
Amina. Si ndio hivyo? Haya, sawa. Besa atajitetea, nimewahi sana mchungaji huko kazi ya mali. Haya. Nani mwingine? Tubalance mzani. Peleka kwa majinga kule. Hili ni darasa, si ndio jamani? Darasa. Yuko mwanafunzi.
Amen. Mimi nilichokielewa,
Unaweza kusimama tafadhali. Funika daftari mzee, funika daftari. Ulichokielewa manake ni kichwani, sio unachokisoma. Hicho hujakielewa. Hicho manake unanukuu ulichokiandika. Umeelewa nini ambacho kipo kwenye kichwa chako?
Mimi nimeelewa imani.
Imefanyaje imani?
Imani ndio chanzo cha kupata vitu vyote unavyohitaji, kwa sababu neno tunalisikia. Tunapolisikia neno tunaamini, alafu tunakishika kile tulichokiamini, alafu tunakutana na ahadi. Ahadi, mtu huyu anaposubiri ile ahadi lazima akae ndani ya imani. Hicho nilichokielewa.
Okay.
Walivyoelewa. Okay. Sawa. Hebu peleka kushoto kwako hapo. Na wote tumekuwepo tangu mwalimu anaanza kufundisha. Mimi nimekuwepo, nimeandika notes zangu hapa vizuri tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilichokielewa katika mambo matatu aliyofundisha mwalimu, neno la kwanza ni ukamilifu,
Ukamilifu. Umefanyaje ukamilifu?
kwamba tuwe wakamilifu ili tuweze kupokea ahadi za Bwana. Kama sisi wakamilifu, hatutendi mapenzi ya Bwana na hatufanyi vile ambavyo Mungu anahitaji tufanye, hatuwezi kuwa wakamilifu mbele zake. Na pia tumejifunza kuhusu imani kwamba tuwe na imani. Kama huna imani ni kazi bure, kwa sababu utakuwa kile unacho hata muomba Mungu kama uamini huwezi kupokea. Lakini ukiwa na imani, ukiomba kwa imani, basi Mungu anatenda kupitia imani yako. Na upatanisho, kwamba tusiwe watu ambao tunaona wapendwa wenzetu wanakuwa wanafarakana au majirani yaliyotuzunguka, na sisi tunakuwa wa kwanza kushabikia au kuharibu badala ya kutengeneza. Kwa hiyo tuwe watu ambao tunaweza kutengeneza na kupatanisha wenzetu wanapokuwa wanagombana au hawaelewani. Na amezungumzia juu ya wamama, lakini pia ni watu wote, naamini hivyo kwamba kuna hata wababa ambao ni wafarakanishi, ambao wababa ambao pia sio wapatanishi, ambao wanaharibu wapo, sio wamama tu, na wababa pia ambao ni wambea, wanachukua huku wanapeleka huku.
Ambao we mama Jini unasemaje? Kwa baba
Wapo.
hawatashona sketi yao. Linda box
Kwa hiyo ni watu wote tuwe wapatanishi, tusiwe wafarakanishaji, tu ambao tunatengeneza wenzetu wanapokuwa hawapatani. Amina.
wa baba. Sawa. Mathayo 5:9 nasemaje? Na kuna mwingine amejibu kutoka Holland hapa, Sifa Odete anasema mhubiri alisema mambo matatu: kwanza ukamilifu, pili imani, tatu upatanisho, akamalizia amen. Sasa kama mtu mwingine huko huko amefuatilia vizuri hapo huko hapo hujaandika, nitakushangaa. Wangapi hawana daftari?
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Rudia tena,
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
sijakusikia.
Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Yaani kule baba Mika mwenyewe hajakusikia. Kule ongeza sauti.
Heri wapatanishi,
Hapo ndo umejitahidi.
maana hao wataitwa wana wa Mungu.
Heri, sema heri mimi mpatanishi,
Heri mimi mpatanishi, nitaitwa mwana wa Mungu.
nitaitwa mwana wa Mungu. Aha, tugeuze kinyume chake. Aya, twende vizuri. Babangu hapa ameizungumza vizuri. Nipe mic, nimeipenda alipoizungumza. Leta mic kwa babangu hapa. Yes. Tajiri wangu. Heri ole wao, nimeipenda ole wao.
Ole wao wafarakanishi, maana hawataurithi ufalme wa mbinguni.
Ah. Jamani, hebu amesemaje? Mathayo 5:8 amesemaje? Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Sawa? Pige anti-clockwise.
Ole wao wafarakanishi, maana hao wataitwa wana wa Shetani.
Good. Makofi, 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 makofi. Kuna mibaba penye mwana ya shetani anajiita wana wa Mungu. Kuna wamama penye wana wa mashetani kabisa. Yaani wewe kama ni mfarakanishaji, ni mchonganishi, ni mwana wa nani?
Wale wana wa shetani mjitambue. Utanyosha hata kama huko, lakini unajijua. Si unajijua mwenyewe? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, tuko pamoja? Makofi kwa Bwana Yesu kwa ajili ya mwalimu wetu. Naona upako wa Baba unaendelea kutiririka vizuri. Makofi tena kwa Yesu. Sasa somo la leo ulifanyia kazi vizuri ili utembee vizuri. Ongeza tena makofi kwa Yesu. Haleluya. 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 Tuko pamoja. Tuko pamoja. Yasikilize na uyafanyie kazi. Na uyafanyie kazi. Hayatakusaidia kama utajifunza utayacha hapo. Yaani mwachie mwalimu hapa hapa. Kwa kweli itakuwa ina faida. Yaani hicho ulichokielewa hicho kifanyie kazi. Imani isipokuwa na matendo kufa. Yaani umejua kabisa hili wapatanishi. Umejua kanuni za kupokea ahadi, niwe mkamilifu, niwe mpatanishi, niwe na imani, alafu unachokiishi ni tofauti unachojifunza. Manake kama kuna ahadi ya Mungu utaishia kuiota, utaishia kuikiri kila siku, hutaiona halisi kwenye maisha yako. Naongea na mtu. Wakati nafundisha huko ndani kana mimi na digest, mwambie watu na digest. Unajua kuna watu wanatafunaga, wana meza wafanyaje? Hawamung'unyi. Lazima utafune kidogo afu ndipo ufanyaje? Kwa neno linapokuja liko mdomoni ni chakula kimeng'enye. Ndipo kifanyaje? Hapo ni chakula amekupa. Sasa kuna kukitafuna. Kukitafuna maana yake unatafakari. Hebu angalia Waebrania ile 11. Waebrania 11. Kuna jambo la ajabu kweli pale. Ajabu kweli. 41. Waebrania 11. Waebrania 11. 33. Umefika? 1 2 3. Ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme. Aha. Mwambie mwenzio walitenda haki. Rudia tena. Aha.
Walipata ahadi.
Aha.
Walifunga vinywa vya simba.
Hebu rudia 33 mwanzoni kabisa pale.
Ambao kwa imani,
Ambao kwa imani. Pointi ya pili ile ni ya kwanza imani, sio? Haya, ya pili. Haya, sawa, twende.
Walishinda miliki za wafalme.
Walishinda miliki,
Walitenda haki.
Walitenda haki, ukamilifu. Aha.
Walipata ahadi.
Walipata ahadi. Ni sawa? Ni sawa sawa. Haya, twende pale mstari Waebrania 11, 11 pale pale, usiondoke. 11 mstari wa Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuanzie sasa mstari wa 13. Wa 13. 13 pale. Aha. Rudia tena.
Hawa wote wakafa katika imani.
Ehe.
Wakiwa hawajazipokea zile ahadi.
Rudia tena.
Wakiwa hawajazipokea ahadi.
Rudia tena. Rudia tena.
Rudia tena.
Bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
Walikuwa wageni Na wasafiri juu ya nchi. Kwa imani waliziona, hawakuzipokea. Bwana asifiwe. Ahadi hizo zimekuja kutimizwa kwetu sisi kwenye kizazi hiki. Mtimizaji wa hizo ahadi ni Yesu Kristo. Amen. Moja ya ahadi ni Roho Mtakatifu. Kitabu cha Luka 24. 49. Kama umefika unasema amina. Leo? Haya, 1 2 3. Haujafika, tufike wote. 1 2 3. Natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu. Aha. Lakini kaeni humo mjini hata mvikwe uweza utokao juu. Nawaletea ahadi. Kwa Roho Mtakatifu ni ahadi. Moja ya ahadi, Roho Mtakatifu ni ahadi. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Usilisahau neno hili. Usisahau neno. Kwenye kitabu kile cha Zaburi. Usije ukalisahau hilo neno. Zaburi 18:30. Usije ukasahau hilo neno. Mungu njia yake ni kamilifu. Mwambie mwenzio, Mungu njia yake ni kamilifu. Kwa hiyo kama Mungu ni kamilifu, anakutaka na wewe uwe mkamilifu. Sasa angalia, anasema ahadi ya Bwana imehakikishwa. Kwa hiyo Mungu anaposema nita, ujue ameshahakikisha ata. Ukitia shaka ni wewe, lakini yeye Mungu alichokisema ameshakiprove, ndio maana akasema. Kwa hiyo ahadi ya Mungu imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yao wote wanaomkimbilia. Haleluya. Bwana asifiwe. Unisaidie hizi Bwana, naona hii nyuma hii haifanyi chochote, nasikia joto sana. Jamani, Bwana asifiwe. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hiyo ahadi ya Mungu imekami. Sasa anasema subirini humu mpokee ahadi. Inatoka wapi? Okay. Angalia Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Mstari wa 4. Kama umefika unasema amina. Wote mmesema amina. Haya tusome 1 2 3. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Hapa ni baada ya kufufuka. Bali waingoje ahadi. Sifa nyingine mzee mwenzangu, uvumilivu. Ya nne, uvumilivu. Ahadi ipo, ukikosa uvumilivu ahadi inapitia dirishani. Una ahadi ya mtoto miezi 9, lakini miezi 3 inakuvuruga vizuri sana. Ukakosa uvumilivu ya kusubiria miezi 9, mtoto utampata.
Sasa kwenye abortion. Uvumilivu. Chochote cha Mungu kinahitaji subira. Tunda mojawapo ya Roho Mtakatifu kuna uvumilivu lipo. Kwa kuna wengi kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Amezungumza vizuri mwalimu kwamba ahadi ya Mungu iko pale pale. Unaweza ukafa hujaiona ahadi, usifikiri kwamba Mungu aligairisha, iko pale pale. Ya Ibrahimu iko pale pale, akamwambia nenda ukawe mkamilifu. Iko ahadi, nitaitimiza ahadi yangu kwako. Kwa kilichozuia Mungu asifanye kwa Ibrahimu ni kukosa ukamilifu kwa Ibrahimu. Ukamilifu upi? Anazungumza hapo, amezini na mdada wa kazi, maana ameshaharibu mambo. Kwa kuna wengi miujiza yao, ahadi zao zimeharibiwa kwa sababu ya dhambi fulani, na yamkini umeshaizoelea ile dhambi, iko pale. Ahadi ya Mungu inakusubiri ukamilike, itimizwe kwako. Lakini kwa sababu kwa vile unavyoendelea kukaa kwenye dhambi ambayo inakuondolea ukamilifu wako kwa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ahadi iko hapo, na inawezekana wakati wa ahadi yako kutimia umeshafika, lakini inaangalia huna sifa. Huna sifa. Moja wapo ni ipi? Amezungumza vizuri, ukamilifu. Huna sifa, moja wapo ni ipi? Uvumilivu. Kwa kuku vifaranga vitoke, anahitaji akae pale non stop siku ngapi? 21. Akakosa kuvumilia siku 21, hataona vifaranga. Mnasema mayai. Amezungumza kwa habari ya Yusufu. Wakati wa kuwadia neno, ahadi ya Bwana ilifanyaje? Ilimjaribu. Ndoto kaoteshwa na miaka 17. Ahadi ya ndoto yake kutimia miaka 30. Miaka 13 anaisubiria ndoto. 13. Angekosa uvumilivu. Na katikati hapo changamoto mnaelewa zipitia, sio? Angekosa uvumilivu. Kwa hiyo ahadi ya Mungu ipo, lakini kuna changamoto mpaka kuifikia ahadi. Ahadi ya Mungu ipo, kuketishwa mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini changamoto ziko hapo: majaribu, msalaba, mateso, kudhihakiwa, kuchalazwa mijeledi. Hizo ndio changamoto zenyewe. Inafika mahali unamwambia Baba, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Lakini ahadi ya kuketishwa mkono wa kuume iko inakusubiri. Ahadi ya kupewa jina lipitalo majina yote ipo inakusubiri, lakini lazima upite hapo. Kwa hiyo ahadi unaidiwa hapa, mbele yako kuna mbigili, kuna miba, kuna michongoma, ahadi unaikuta iko kule. Ukikosa subira na uvumilivu wa kuvumilia haya yaliyoachiliwa hapa, kuifikiria ahadi yako, utabaki hapa, ahadi bado inakusubiri wapi? Kuna watu ahadi zao zinawasubiria kule. Kuvumilia. Aliruhusu Mungu aibu ipitie. Aliruhusu Mungu fedhea uipitie. Aliruhusu Mungu kukataliwa na kuchukiwa kupitie. Ukasema ya nini? Lakini Mungu aliruhusu kuifikia ahadi. Nimezungumzia uvumilivu. Waebrania 4, Waebrania 6:14. Waisubiri ahadi inayotoka juu. Waebrania 6, hapa naomba wote tusome 13 na 14 hadi 15 pale. Waebrania 6:13 hadi 15. 1 2 3. Kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, alipompa, na wewe umepewa ahadi, ndio? Kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake Akisema, hakika yangu kubariki nitakubariki na kukuongeza nitakuongeza. 15, 1 2 3, kwa sauti kubwa. Faida believer. Na hivyo mwambie mwenzio, kwa kuvumilia, kwa kuvumilia akaipata ile ahadi. Hujapata ahadi kwa sababu umekosa nini? Hapana la.